Haya, na sasa tuelekee Tana River ambapo wanafunzi wa kike kutoka kaunti hiyo wameshauriwa kujiepusha na ndoa za mapema kwa kupiga ripoti kwa polisi ili waweze kuendelea na masomo yao. Kesi za watoto wa kike kuozwa mapema zimekuwa changamoto katika kaunti ya Tana River, huku umaskini ukilaumiwa, ambapo wasichana wanajipata katika njia panda, huku baadhi wakikosa kumudu hata sodo. Kutokana na hali hiyo, serikali imesambaza sodo katika shule zote za msingi.
In total hapa tumereceive ya 100, around 178 primary schools. That is around 102,912 sanitary towels. Ile kitu ningependa kuambia wanafunzi wetu, saa hii serikali inapatia wao free sanitary towels. Tusikuwe na ile haraka ya kuolewa mapema kwa sababu mtoto wa kike ni muhimu kwa jamii.
Kulikuwa na shida tu za nini, wengine wanakosa kuja shule sababu nazo, wengine wakipatwa wanaenda nyumbani. So tumeletewa hizi zitakuwa enough, na tunamshukuru pia mama kwa kutuleta hapa na kutupea na kutujali pia.
Tunashukuru serikali manake wakati wengi watoto wetu wanashindwa ku attend some classes immediately wakireceive period, lakini kama iko available, wakipata tu alert kama imewapata ghafla, wanakuja wakituambia, tunawapatia, na hata kama hawajatuambia, tukiwapatia every month, hawa watoto watakuwa safe na hawatakuwa na shida ya kuuliza mtu wa nje, oh, sina sodo na nimepatikana.
Gavana.